Karibu mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania, na hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Mchambuzi wa soka Tanzania Edo Kumwembe anasema yatakuwa maajabu Simba kwenda nusu fainali. Wakati Simba wanapodai wanaitaka nusu fainali, sijui huwa wanakuwa na ukweli moyoni kwao kwa kiasi gani. Ukitazama Simba ya sasa inaitaka nusu fainali, hauwezi kulinganisha na hata nusu na Simba ile ya kina Jose Luis Miquissone wakiwa wa moto, na sasa wanakwenda na Fredi kwa ajili ya kusaka ushindi. Itawezekana, ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa hali ilivyo kwa sasa, kitu chochote kitakachoifanya Simba isonge mbele kwenda nusu fainali inaweza kuwa ni maajabu kidogo. Kama wangekuwa wamefungwa Cairo kisha marudiano ni Dar es Salaam, lolote lingeweza kutokea, lakini kwa hali ilivyo sasa wanapitia katika mstari wa kifo. Kufungwa nyumbani na kwenda kutafuta matokeo Cairo Misri ni vigumu mno. Simba sio ngumu kufungika kawaida. Ilichukua dakika 4 tu Simba Sports Club kuruhusu bao ambalo hakuna aliyejua lingebakia kuwa la pekee la mechi ya kwanza robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, baada ya mechi nyingine tatu zilizobakia kwenda suluhu ya bila kufungana weekend iliyopita. Ndiyo, haikushangaza sana, imekuwa kawaida ya Simba kuruhusu mabao. Simba sio ngumu kufungika. Kama wiki chache tu zilizopita ilimruhusu Samson Bangura kufunga mabao mawili pale Morogoro, basi ingekuwa ngumu kuwazuia Al Ahly wasipate bao Temeke. Ndicho kilichotokea. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Edo Kumwembe?